Haya boda, baadaye. Habari?
Safi baba, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Ah, safi.
Jana mimi nimekukuta hapa nikakusalimia, na leo asubuhi nimetoka asubuhi sana nimeondoka, lakini mimi nikajua labda saa hizi jioni utakuwa ushaondoka. Vipi?
Ah, baba, mimi siwezi kwenda.
Hauwezi kwenda wapi?
Tumegombana, yani tushaachana. Yaani mimi ndo nisharudi nyumbani.
Sasa wala mimi sikukatazi kusema umegombana, ingawaje si jambo zuri kwa sababu wewe ni mke wa mtu, lakini kuoana kuna utaratibu wake. Ndio maana watu kwenye kuoa walikuja wengi, alikuja mshenga, alifanya nini. Sasa wewe ukiniambia tu kwa maneno tumegombana tumeachana, yani manake nijue nini? Manake kugombana inawezekana ikawa kweli umepata ugomvi, wewe ni mtoto wa kike ukasema sawa, ngoja niende nyumbani, hauna pa kwenda, umekuja umelala, lakini baada ya kutuliza moyo wako unatakiwa urudi kwenu. Kuachana maana yake haidha haje yeye aseme bwana baba, mimi mwanao huyu kwa sasa nimemshindwa, siwezi kuishi nayo, haidha namwacha hapa akae akili yake ikipoa arudi nyumbani, au wewe urudi na talaka. Talaka iko
Hajanipa.
Hey. Sasa mimi nikwambie, mimi babako sinone naishi maisha haya, na yajua maisha ya mahusiano ya vizazi wa sasa hivi. Mwanaume yoyote aliyemuoa mwanamke na kumwacha lazima hampe talaka. Sasa kama hivi vote hivi, siwezi kusema mimi nikae na wewe, wewe ni mtoto wa kike na ni mkubwa hivi sasa, na mimi ni mwanaume, ni baba yako. Unadhani watu wapuuzi puuzi watajengwa na tafsiri gani? Kama we ni mtu umeolewa juzi tu, umerudi wewe kwa matakwa yako mwenyewe na unaniambia mimi nimeachika, na mimi nikwambia sawa, kaa hapa, angalia TV, pika ule na nini, mimi nitakuwa ndo baba gani sasa?
Father fucker.
Sasa mimi nikushauri, mimi naingia ndani, nikitoka hapa uende kwako. Mumeo akikufukuza umwambie mje wote, au hakupe talaka uje nayo. Ukija na talaka yako siwezi kulazimisha ukae kwenye ndoa.
Mungu nionekanie.
Lakini kama haujaja na talaka usije hapa na nisikuone. Unanielewa? Umenielewa? Achukua kilichokuwa cha kwako ulichokuja nacho kwako.
Mungu nionekanie.
Nyinyi mnaona masiala masiala tu kwenye ndoa. Ndoa ni jambo kubwa katika ibada.